Mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya amewataka wafanyabiashara kisiwani Pemba kutokaidi agizo la serikali kwa kufanya biashara zao maeneo yasiyo rasmi na badala yake kuyatumia masoko yaliyojengwa visiwani hapa. Mkuu huyo wa wilaya ametoa kauli hiyo wakati akizungumza mara baada ya kukagua usafi katika maeneo ya kazi huko mjini Chake Chake, ambapo amesema pamoja na wafanyabiashara hao kuwekewa maeneo maalum ya kufanya biashara zao ili kuacha kufanya biashara pembezoni mwa barabara, lakini bado wanashindwa kuyatumia na kutoweka mazingira mazuri kwenye biashara zao.
Majukumu ya baraza la manispaa. Baraza la manispaa jukumu lake sio kuja kukufyagilia wewe.
Ndio tufagia sie.
Jukumu lake wewe ufyagie, yeye aje azoe taka.
Hapa nishaanza kufagia ilikuwa hapo pale. Huyo Zahoro kasema ya ngoja niaje kidogo hujazoa.
Masoko yamejengwa, Mheshimiwa Rais katoa pesa nyingi kutujengea masoko ili fanye biashara kwenye mazingira rafiki. Leo hii tukijibwaga bwaga na sie tupo na huu ndo mji. Kwa kweli jipangeni, kaeni mwambie mkuu wa wilaya kaja kasema tujipange tupate twende zetu sokoni, wala msitoke mkenda mkalalamika wapi mkalalamika wapi. Tiini sheria kama wanavyotii wengine, na nyie tiini. Mmenifahamu hivyo? Kwa sababu wewe kwa fikra zako tukikuachia wewe, mwingine atakubali kuondoka? Hakubali. Jipangeni, jipangeni ili mpate mwende sokoni. Lakini huwezi kuweka magengegenge hivi, ni uchafu huu wa mji. Halafu nini, Chake Chake imepanda hadhi. Ni baraza la manispaa linatakiwa liwe safi. Fanyeni hivi, tukafanya mambo kimazoea, tufanye mambo kimazoea kabisa. Leo mitakataka haujulikani mji ni upi, halijulikani jani lipi. Sie kwetu ni uchafu tu, sivyo hivi? Je, gari haya mameza yao watayakuta wilayani? Kwa sababu hawa tumekuwa na muhali nao, tunafanya nao muhali kweli. Wakiwambia mnavutana, mnasukumana. Masoko yako au hakuna soko baba? Hata tukafanya kichaka, tukafanya uchafu hapa, sivyo hivi? Hatuendi. Meza zao mwambie mkuu wa wilaya kazipeleka wilayani ili tuende tukahamie sokoni. Hayo kweli ni ungwana huu? Huu ni utu huu tunaofanya.